Hapa ni master kama unavyoona. Hiyo ni dari ambayo tutakuja tuifanyie decoration na kuweka taa za urembo, na hii ni bathroom ambayo ni kubwa sana. Hii eneo tutakuja tuweke wash basin ya double, kwa maana point yetu, shower mixer zetu tutakazoziweka zitakuwa zile ni concept za kuchimbia ukutani. Kwa hiyo zitakuwa hapa wash basin moja na hapa pia itakuwa wash basin ya pili. Kwa hiyo eneo letu ni likubwa. Kwa hiyo kutakuwa na bathroom wash basin mixer ya kutosha kabisa, ambapo hapa chini tutaweka kabati ambapo unaweza ukaweka kitu chochote. Na huku hii ni choo. Hii ni choo ya kuchimbia. Kwa hiyo hapa tumeshaweka ile flush tank tayari kwenye ukuta. Kwa hiyo maana yake sasa zoezi linalofuata hapa ni kwa ajili ya kufanya kazi za tiles. Tukishaweka tiles tutakuja tuifunge ikiwa imekamilika, utaiona ikiwa imependeza. Na eneo hili, hii hapa tunaita ni soap bar. Hii ni soap bar tumechimba, kwa hiyo maana yake hapa tutakuja tuweke taa. Taa itakuwa inawaka kwa hapa ndani. Kwa hiyo tukishaweka taa tutakuja tuifanyie finishing ya kutosha, itakuwa ina mwanga mzuri sana kwa kuonekana hapa ndani. Hapa kama nilivyo, itakuwa ni shower enclosure. Kama nilivyosema hii bathroom ni kubwa, kwa hiyo hapa tutaweka shower enclosure na vile vile shower yake itakuwa ni ya ukutani. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tutakuja tuiwekee kioo. Kwa hiyo ukiingia ndani ukioga, yani maji hayawezi kulowanisha kwenye choo wala sehemu nyingine yoyote. Na hili eneo ni eneo la bathtub. Tutaweka bathtub tu ya kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hutaki kuoga ukiwa umelala au ukiwa umesimama hapa, basi unalala hapo unaoga, lakini pia kama hutaki kuoga ukiwa umelala unasimama hapa. Kwa hiyo hii ni shower yetu ambayo ni ile bathtub ambayo inakuwa kubwa tu hapa, lakini shower yake itakuwa ni ya kusimama hapa. Kwa hiyo bwana, karibu tuendelee kutufuatilia. Tunaifanyia finishing. Kwa hiyo kazi inayofuata ni kwa ajili ya tiles na pia kwa ajili ya ceiling. Fuatana nasi mpaka mwisho tutakapomaliza kazi hii hapa. Asante sana. Service, tunaendelea tena na kazi yetu ya plumbing kwenye hili jengo. Hii ni master bathroom kama unavyoona, jana tulikuwa tunakuonesha hatua za kwanza, kwa maana tulifanya plumbing kwenye hatua ya kwanza, lakini hapa ilikuwa kwa wash basin ya point moja. Lakini baada ya kuona kushauriana na mwenye kazi ikaonekana kama nafasi inatosha, kwa hiyo tunaweka wash basin za double. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa itakuwa wash basin ya double juu, kwa maana juu itakuwa wash basin afu juu tutaweka kabati. Na hapa tunachofanya ni kwamba hizo point unazoziona hizi ni beseni mixer. Unajua imezoeleka mara nyingi kwamba mixer lazima ufungie kwenye sink lenyewe. Lakini hapa si wash basin mixer zetu tunazifungia ukutani. Kwa hiyo hizi ni pointi zake na hii hapa itakuwa ya kutolea maji. Kwa hiyo hapa nafasi yetu inatosha kabisa. Kwa hiyo hii kama nimekuonesha tu ilivyo mwanzo, lakini baadaye nitakuja kukuonesha ikiwa imekamilika kabisa. Cut. Yeah, Justice Plumbing Service hapa. Tunaendelea tena na kazi yetu ya kutengeneza hii bathroom yetu ya master. Kama unavyoona siku ya kwanza tulikuonesha sehemu ya mahali ambapo tutaweka wash basin za double ambazo mixer zake ni za kuchimbia ukutani. Kwa hizi hii ni design ya kisasa kabisa. Kwa hiyo mixer zake tumezichimbia ukutani, nilikuonesha mwanzo pale kabla ya kuweka tiles, lakini sasa kama unavyoona tumeshaweka tiles hapa. Kwa hiyo hizi ndio pointi zake. Kwa hiyo baadaye tukishamaliza kazi yote ya tiles hapa ndani ndio kutakuwa na wash basin. Kwa hiyo hapa kutakuwa wash basin moja na hapa kutakuwa na wash basin moja, afu juu tutaweka marble nzuri kabisa, na chini kutakuwa na kabati ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuwekea labda dawa za kusafishia chooni na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na kazi yetu hapa, tumeendelea na kazi yetu ya wall tiles. Kwa hiyo tukimaliza kazi ya wall tiles tutakuja tuendelee na kazi yetu ya floor. Kwa hiyo kama unavyoona dari letu hili, hii dari tumeifanyia design fulani ambayo hapo bado hatujafanya finishing. Kwa hiyo bado itakuja kazi ya skimming. Kwa hiyo baadaye hizi nyota nyota hizi baadaye zitakuja ziwe zinawaka taa ambazo zitakuwa zinaifanya bathroom yetu iwe ya kuvutia zaidi. Kwa hiyo kazi ya tiles inaendelea. Hapa pia ni soap bar yetu ambapo bado tutakuja tuiweke taa, ikishakuwa imekamilika tukiwasha itakuwa inawaka taa, ambayo taa yake hii itakuwa ina share na ile ya juu. Kwa hiyo italeta urembo fulani kwenye bathroom. Hii hapa ni shower pia ambayo tumeiwekea inakaa pia ukutani, ambapo mwisho wa siku finishing yetu tutakapoikamilisha hapa, maanake hapa tutakuja tuweke shower enclosure ya kwenye kona. Kwa hiyo maanake ukiingia unaoga hapa, maji hayawezi kulowesha kwenye bathtub, kwa sababu maeneo hili hapa tutakuwa tunaweka bathtub ambayo na shower yake itakuwa ya kusimama kwenye maeneo haya hapa. Na hiki hapa ni choo cha kuchimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshaweka flush tank yetu ukutani, kwa hiyo tumesha tiles. Kwa hiyo kinachofuata sisi hapa tunamalizia tu kazi ya floor tile, then tutakuja tuifunge Kikiwa kimekamilika. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, tutakuonesha namna tulivyopangilia vitu vyetu na vitu vya kisasa vinavyokaa kwenye bathroom hii hapa. Kwa hiyo nakukaribisha sana, kama una bathroom ya zamani unataka kuifanyia renovation au kama una kazi mpya lakini unataka bathroom yako hiyo ya kisasa, karibu Justice Plumbing Service. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, au kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram Justice Plumbing_service na pia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Justice Plumbing Service. Tunaomba ushare link na watu wengine, tusaidie kushare link kwa watu wengine, lakini pia usiache kusubscribe. Karibu Justice Plumbing Service. Japo tuko Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Asante sana.